Nikatoa sadaka. Nikumbuka maana kipindi hicho hata sikuaga hata na chochote, nikaenda kutoa shati. Nikaenda kutoa shati hiyo sadaka hiyo nikainenea, nikatoa kwa sababu ndo nilikuta yani miaka yote hiyo minne karibia mitano, miaka minne na robo sikuwa na kazi yoyote wala sikuwa nalima wala kujitumikisha na kazi yoyote kwa sababu nilikuwa naumwa. Kwa hiyo nikaenda kutoa shati, niliombewa kwa ajili ya kuondolewa katika vifungo. Wakaniombea, wakaniambia kwa sasa umetoa nini na nini kwa mganga? Ambaye nimetoa mbuzi, nimetoa hela, nimetoa ng'ombe. Akaniambia kwa sasa umepona, kuwa na imani kwamba umepona, wala usiwe na wasiwasi, usiwe na mashaka. Hata kama unasikia hofu ndani ya moyo wako, kemea tu kwa jina la Yesu. Kaambia sawa. Katoa hiyo sadaka, kaiombea, kaniambia amina. Wakanizidi kunipa maelekezo kwamba wewe endelea kumtumikia Mungu, usipomtumikia kwa sababu wewe umekombolewa, umekuwa mpya tena, sio yule. Hali ya kulalalala tumeiondoa tena, kuwa na imani. Kweli niendelea kuamini. Kwa nilikuwa nimefungwa katika, yani nilikuwa nimefungwa kwenye mateso, yani nisifanye kazi yoyote, na lengo kuu walikuwa yani kwamba kuuawa kabisa.
Na wakati wa maombi wachungaji walikuambiaje kwamba kuna shida yoyote ilitokea, labda mapepo yalisema chochote?
Ya walisema kwamba mapepo yalikuwepo yalitamka kwamba huyu tulipanga afe, tumeshikilia nyota yake, tulikuwa tumepanga tu tumtese, tumtese. Tunapomtesa baada hapo tunamuua, kwa sababu maana walivyosema tumejaribu kuwahoji, wakasema kwa sababu maalum ya kwao, yani maalum kwamba nyumbani kwao walikuwaga maskini, walikuwaga maskini. Kwa sasa wanaishi hali ambayo sio ufukara tena. Walikuwaga hawana chakula, watu wa kibarua wenyewe, yani tutaka tu kwamba wateseke, wasiwe na chochote. Lakini kwa sasa alikuwaga anaishi nyumba ambazo za kupewa, yani za ombaomba, kwamba nikae tu mida kadhaa nitaondoka miezi kadhaa. Kwa sasa wamenunua eneo lao, wanaishi, wana ng'ombe ambazo zinawasaidia, chakula tena kipo, wanalima, wanaivisha. Mama yao ana kazi, alikuwaga hana kazi, sasa hivi ana mgahawa. Watoto wanaishi vizuri, kusoma wanasoma vizuri, wala hawahangaiki tena kama walivyokuwa wanahangaika. Kwa hiyo kwa kuamua kumkomesha huyu mama, tumeamua tumchukue huyu mtoto wa kiume kwa sababu yupo peke yake na hakuna mwingine tena. Tukimuondoa huyu, wengine ni watoto wa kike. Kwa sababu huyu hata kama ikitokea tatizo, kuna vitu vingine anapinga kwa ajili ya kumuongezea mawazo mama wake, japo kuwa ni mdogo, lakini ana msaada katika familia yao. Kwa hiyo ndio maana tumeamua tumchukue. Ndio ndivyo walivyoniambia.
Muda wote huo umezunguka kwa waganga wa kienyeji, ilikuwa ni yapata waganga kama wangapi kwa kumbukumbu zako, na ulitumia kama gharama gani kwa ajili ya ukombozi wako?
Waganga ambao ninazunguka ni wengi sana, kwa sababu unaweza ukaambiwa kwamba kuna mganga fulani huko anatibu, unaenda kutoa shilingi hata 50,000. Naambiwa hii kazi ndogo sana, leta 50,000 naifanyia. Sasa Kabla hata haijapita wiki hiyo hali, yaani unapoenda kwa mganga, unaporudi nyumbani, hiyo hali inarudi tena, inajirudi. Si umeshampa taarifa na umeshampa nanilii, yani kama vile advance, haji tena yule mganga, yani haji, yani hata kuja kukuangalia na kwambia haina shida, mimi natengenezea huku huku. Umeona? Nikifikiria na kukumbuka zaidi na kwa mtazamo, hiyo gharama ambayo niliyotumia sikumbuki kama kwa hela, ila tu nakumbuka kwamba zile ambazo nilikuwa natumia, nilitumia mbuzi 5 na nzagamba huyu mmoja,
Nzagamba ni nini?
ng'ombe
Ng'ombe dume.
yani mkubwa, yani ambaye alikuwa yani kwamba yani huyu ndo atakaye nisaidia kwa sababu hizi mbuzi zimefanyaje, ndo alikuwa ambaye nilikuwa nimemtegemea. Sasa zingine zimeisha, na alikuwa na yani kama ningemuuza alikuwa ananichukulia kama 600,000 hivi, yani kwa haraka haraka kwamba naweza labda nikumpeleka mnadani anaweza kanichukulia 700,000, umeona.
Na yule ana gharama kubwa yule.
Lakini nilimtoa kwa thamani ya 250,000 kwa ajili ya uhai wangu, umeona, hadi mama akaongezea. Na pia wakati naugua kabisa nilikuwa na majunia kama 10 hivi. Manake ni ile biashara ambayo nilikuwa naifanya, ilifika kipindi nikapata kamtaji kakua, nazunguka kununua mahindi, nikuta na nimekuwa na kamtaji ka junia 10 za mahindi zilisha. Kipindi hicho nini ilikuwa linanunuliwa, maana tulikuwa tunauza debe 5,000 6,000, tulikuwa tunapima tu kwenye mifuko hii ya debe 6. Tulikuwa tunapima tu hivyo, tulikuwa tunauza hata 30, 33, 36 hivyo hivyo kwa ajili ya kujitafutia maisha. Sasa nilipougua ile zile junia 10 na ambazo nilikuwa nimezikusanya ili niuze kwa jumla, ili niwe na hela ya kunisaidia, kwamba niwe na hela, kwamba nikachukua ka hela kamkupua ambako kanaweza kaniinua sehemu nyingine, ndo nikaugua na hao majunia ambayo yani thamani ya kwamba naweza nika hesabu ya chini ni kwa sababu tulikuwa tunauza 36 kila junia, 300,000 na umeona ilienda. Hizi 50,000 50,000 hizi alikuwa anazitoa mama baada ya kuishiwa mimi, nimeishiwa kabisa, yani sina pa kushika. Mama ndo akawa anatoa kwa sababu naye alikuwa ana mgahawa, anazitoa kule anaziingiza huku. Unapokuja unakaa kaa, unapoumwa anafanya biashara mama, akikusanya 50,000 anasema hii hapa mwanangu, nimepata tena hela, nenda kwa mganga sehemu fulani, hii hapa 50,000 takusaidia. Naenda kweli. Unapoenda kutoa hela, mwingine anakuja anazindika zindika hapo nyumbani, anawachanja chanja chale, anaondoka, anasema ashamaliza, amekula na hela, amekula na kuku, hivyo hivyo. Kwa hiyo nimetumia gharama ambayo yani hata sikumbuki kwa hela, ila ambazo nimezikumbuka ndo hizo gunia 10 ya mahindi tulikuwa tunauza 36 36. Haya tena hizi mbuzi 5 na hii ng'ombe za gamba hii dume hii. Kwa hizo ndo nazikumbuka. Nakumbuka tu vichache kwa sababu ilizidi sana. Naweza ukashangaa wewe unaenda kumtoa kule anakuambia ni toe 50,000, anakuja usafiri yani anategemea kwako, unamfuata kwa sababu una shida, unamfuata, unakodi pikipiki, unamfuata, unamleta hadi nyumbani, anakuja anakula mbuzi ama kuku. Ndo ilivyo, anatengeneza dawa yake hapo, anaondoka, lakini hali iko pale pale. Anapoondoka baada ya wiki moja hali inarudi tena, imekaa sana, au wiki mbili, wiki tatu inarudi. Ndo ilivyo.
Lakini baada ya kuamua kwenda kanisani na kuweza kumpokea Yesu, kuna gharama kubwa yoyote ambayo uliitumia kwa ajili ya wewe kuweza kupata uponyaji?
Gharama kubwa sikuitumia, na yani kila ambacho nilichokuwa nakitoa kule, ng'ombe, hela, nini, sijatumia kabisa. Sijatumia kwa kiwango kile ambacho nilichokitumia yani. Na natanguliza tu kusema kwamba kupitia huu ushuhuda ambao nilioweza kuelezea hapa, kwanza cha kwanza wawe na uhakika kwamba Mungu yupo. Wapenzi watazamaji na pia wasikilizaji ambao wanaoweza kufuatilia huu ushuhuda na pia ambao walio na hali wanaweza ukawa umejikatia tamaa. Mimi tu napenda kuwasihi tu kwamba Mungu yupo, anaponya. Na maana mimi nilikuwaga siamini kwamba labda hata kusema kwamba nitaokoka, nilikuwaga sinaga hilo wazo, hadi kuja kuokoka, kuchukua maamuzi nikaokoka. Na kweli ninavyoongea hivi hapa nilipo hapa, katika kuniona hapo unavyoniona hivi kwenye TV, unaponisikiliza kwenye maredio, katika vifaa mbalimbali, yani unavyoniona hivi na kunisikia pia sauti yangu toka niokoke, hali yangu imebadilika, hali ya afya imebadilika. Na kweli ni ukiniona hivi nilikuwaga sio hivi, maana nilikuta yani nimeshabadilika, nilikuwa yani mtu ambaye ngozi yangu ili yani kama vile watu wanasema kwamba yani nilikuwaga sio ya kwangu. Wengine ambao wana miaka mingi ambao hawajaniona hadi maeneo ambao nimeondoka na umwa na hali ambayo niliondoka na hali yangu, nilifika nikipita wananiambia mbona ulikuwaga sio wa hivi, kuna nini sasa hivi? Wao kuna wengine walikuwa wanajua kabisa kwamba nimeshakufa ila wameficha, lakini nikifika wananiambia bado upo, naambia kweli bado naishi. Ulienda kuponea wapi? Mimi nawaambia tu kweli mimi niliamua kuokoka. Unasali kanisa gani? Pentekoste. Nimeamua kuokoka. Masuala ya waganga tena mimi sina budi nayo, na wala sitaki kuyakumbuka tena, na wala sitaki niyasikie tena katika maisha yangu, kutokana na hali ambayo nilikuwaga nayo ilishindwa kuondoka. Ni maisha yangu yameenda kubadilika baada ya kuokoka. Wapenzi watazamaji pia na wasikilizaji, hata kama kuna mtu ambaye yupo nyumbani ana ugonjwa, hata kama ana miaka kadhaa, umetumia gharama nyingi, kwa Yesu njoo. Mimi napenda tu kuwashauri kwamba wamwamini Yesu, yupo anaponya, huduma ipo, Mungu yupo, ndo daktari wa mwisho, ndo daktari bingwa ambaye namtegemea kwa sasa. Unavyoniona hivi mimi ndugu mtazamaji, na unavyonisikia ndugu msikilizaji, unavyoniona hivi na kunisikia pia, nilikuwaga sio wa hivi. Nilikuwaga sio wa hivi. Mimi nilikuwaga mtu wa kitandani, wakati mwingine naogeshwa, wakati nilikuwaga mtu mzima kabisa. Kweli Mungu yupo. Napenda pia kuwasihi kwamba Mungu yupo. Narudia tena, Mungu yupo, anaponya. Kikubwa ni kuwa na imani, usiende kwa kujaribu. Maana mimi sikuenda kwa kujaribu, nilijiamini. Kikubwa kuwa na imani. Nilipookoka na mimi nikasomewa hiyo habari ya kwamba kulikuwepo na mama mmoja aliuguaga miaka 30. Kuna mwingine miaka 12 anatokwa damu, lakini alipogusa tu pindo la Yesu akapona. Mbona mimi nilipoingia tu, niseme kwamba nilipogusa tu pindo la Yesu nikapona hadi hali yangu ikawa hivi. Kwa hiyo nakusihi kwamba yani usione kwamba labda mimi natamka sijui nini, niliuguaga sana. Kweli ugonjwa unarudisha nyuma maendeleo, hata Hata kama ulikuwaga na mali unarudi, yani unarudi nyuma sana. Unaweza ukatumia gharama kubwa sana. Kanisa liko hapo, mtumishi wa Mungu yupo hapo, unamdharau, anajisumbua. Napenda kusema tu sasa hivi anajikosha, lakini sio hivyo unavyofikiria. Kuna kitu ndani, yani na huwezi kujua kwamba ana uzima ndani ya katika kutamka neno lake. Na mimi nilikuwa sikujua kwamba je, nitakuja kupona kwa neno, lakini kwa kutamka tu neno kwamba tunatamka uzima ndani ya mwili huu. Walipotamka hilo neno na kweli ikawa hivyo. Sikutegemea kwamba nitapona kwa kupitia hilo neno, kwa sababu mara nyingi sasa hivi mnategemea unaweza ukapona kwa dawa, unaweza ukapona kwa dozi ya nani, labda kutumia kidonge, kutumia mitishamba, lakini kwa neno tu unapona, alafu bila gharama yoyote. Go na wasii sana ndugu, Mungu yupo. Hebu jiunge katika maisha ambayo tulionao sisi. Jiunge kama mimi nilivyojiunga na mimi, ili uone Mungu kweli, je, anakupenda au hakupendi. Unaweza ukawa umeshikiliwa tu, umefungwa, yani wanakufanya wanavyotaka, kama mimi walivyokuwa wananitaka kunifanya kwamba wanitese, warudishe maendeleo. Walikuwa wanapigania kwamba waniondoe, kisha wakishamaliza mali waniue. Umeona sasa? Na wewe huwezi. Unaweza ukawa unasumbuka, unaenda kwa waganga hospitalini, wanakutesa, wanakutesa, hata kama we ni mtoto, hata kama we ni baba, hata kama we ni mama, labda mtoto wako anaumwa, ndugu yako anaumwa, mnachangia hadi mnafika kipindi hadi mnajiuliza bado, yani hadi mnaishiwa. Mnaweza mkasumbukia, mnatoa mali, mnatoa mali, mwishowe mtu akafariki, afu mmeshafilisika. Lakini mkija kwa Mungu, Mungu anaweza akamponya na mali yenu kabaki iko pale pale.
Sawa, hebu mimi nikupatie nafasi hii uzungumze na watu ambao wapo vijijini, hasa kwenye kijiji kama cha kwako ambako unatoka, watu wa kijijini kwenu ambao walikuwa wanakufahamu katika hali yako na kwa sasa wanaona ni mtu ambaye uko vizuri, hauna changamoto yoyote, lakini bado hawaamini katika Yesu, bado hawaamini kumpokea Yesu wataweza kupata uponyaji. Hebu zungumza nao moja kwa moja, una kitu gani cha kuambia?
Napenda kuambia kwamba wasiwe na roho ile ngumu, kwa sababu ukiangalia sisi kama sisi binadamu, aliyetuumba ni Mungu, ila tunamdharau. Tunaenda kwa mganga kabisa, tunajua kabisa kwamba ni Mungu yupo, ila tunadharau kwamba ukiingia kanisani huwezi kuwa tajiri. Nimekuja kwenye maana moja hivi, unaenda kwa mganga kwa kitu ambacho mimi nilichokifunza yani kwa mganga kwamba yani ambacho anachokifanya na kukitumia. Wakati anatengeneza hiyo dawa anaitengeneza, yani anakutengenezea na kukupa. Umeona? Kwanza moja, kama ulikuwa hujawahi kwenda kwa mganga, moja kwa moja anakuunganisha katika miungu mingine. Umeona? Moja kwa moja utakuwa kama ulienda kwa maamuzi yako tayari ushamkosea Mungu, maana yake kwamba ulishamwacha. Ni sawa na mtu ambaye anaondoka nyumbani kwa kujitakia yeye, wakati bado wazazi wake wanamhitaji awasaidie, lakini ukajiondolea kwa maamuzi ambayo ya kwako, na pia ukaanza kufanya kitu ambacho hakiwapendezi. Kwa hiyo moja kwa moja utawachukiza. Kwa hiyo ndivyo Mungu anavyochukia. Na swala la mganga liko kwamba unamtegemea mganga kama mganga, alafu huyo huyo mganga anamtegemea tena mganga, huyo huyo mganga anategemea tena mganga. Umeona? Kwa haina mwisho.
Na ukitaka kutembea zaidi kwa waganga lazima utatumia gharama kubwa sana, sio hela wala mifugo kwamba utatoa kuku wala ng'ombe yoyote. Gharama yake iko hivi: unaweza ukaambiwa kwamba uchague fungu utakaloishi. Unaweza ukaambiwa kwamba uchague fungu ambalo utakaloishi ukakubali pasipo kujua. Unaweza ukakutwa labda kwa mfano unaumwa, ukaenda kwa akaja rafiki yako akamwambia, bwana twende kwa mganga wangu wa kienyeji ambaye naye mjua. Anakupeleka kwa mganga. Hapo ushaanza kumfuata njia zake yule rafiki yako. Ukifika hapo, huyo mganga ana masharti yake. Hata kama ulishawahi kwenda kwa mganga mwingine, ila huyo ana masharti yake. Anaanza kukupa masharti. Sasa ameshakuona kabisa wewe una shida ya hivi, na hiyo shida ya muhimu, na wewe unapigania uhai wa maisha yako. Ngo atakachokuambia lazima utamfuata. Au anaweza akakusoma kisaikolojia na pia kwa kukutengenezea njia ambayo ataweza kukamata kirahisi. Anakuponya kwanza. Anapokuponya anakuja kukuomba gharama. Gharama anakuambia sasa kulikuwa na hali ngumu. Kuna wengine wanatumia lugha tu ambayo ni rahisi sana, hafu ni ngumu sana kuijua. Anaweza kuambia tuleta, nenda ukalete mbuzi wa kike. Unaleta yule mbuzi, wanamchinja. Upo huko kwa mganga, namchinja yule mbuzi. Hiyo nyama hata hamuli, hiyo damu hamjui kwamba inaenda wapi. Anaipeleka kule ambako anakojua yeye mganga. Unaporudi nyumbani unakuta msiba, amefariki hata mama yako, kama una mke hata mke wako. Unaanza kujiuliza, je, kimetokea nini? Kumbe ile mbuzi ambayo iliyoipeleka ndiyo hiyo hii iliyofanya mambo kama hayo. Kwa kuto kupitia hiyo usingepata uponyaji. Umeona? Unaweza ukaambiwa leta kuku, ukampeleka kweli kuku, anapoenda kuchinjwa na unaporudi nyumbani unakuta kuna kitu kimetokea, amekufa mtoto ama mama yako au baba yako. Inatokana na yule ambao unaweza ukaambiwa peleka tetea, unaweza ukapeleka jogoo, ukaambiwa peleka jogoo, kuna maana yake. Unaweza ukaambiwa kwamba peleka mbuzi wa kike au mbuzi wa kiume. Mbuzi wa kiume anaenda na mtu wa kiume, wa kike anaenda na mtu wa kike. Wewe huwezi yani ni vigumu sana kuitambua, lakini waliomo ndani wanaitambua hiyo kwamba akiombwa kuku wa kike anamaanisha kwamba anahitaji mtu wa aina hii. Akiombwa mbuzi wa kiume au mbuzi wa kike au kuku jogoo, wanajua kwamba inalenga mtu wa aina hii, ila wewe hauwezi kujua. Umeona? Na hauwezi ukaitambua kwa sababu wewe ulikuwa umeteseka. Ulikuwa umeteseka. Na kuna mitego mingine wanaitengeneza. Yaani wanaitengeneza kiasi kwamba wanatega kwenye manjia panda, kwa ajili ya kuwanasa. Shetani naye yuko njiani na madalali wake ambao wanawatumia au maajenti ni waganga wa kienyeji. Anatega umo vitu njia panda itakaye mnasa. Unakuta sasa wewe mwili wako uko hivyo. Umeona? Kila kitu kinakunasa. Baada ya siku hali inakuwa sio nzuri kama vile ulivyokuwa unafanya. Wanatembea na wewe, unazunguka unazunguka, ili unapoenda kule wanakuchukua. Kwa hiyo kitu hicho kukigundua ni vigumu sana, kwa sababu kwa umri ambao mimi ambao niliouguaga nikuaga sijawahi kwenda kwa mganga, Na wala nilikuwaga sijachanjwa chale, na nilikuwaga sijui kwamba kuna ushirikina, nilikuwaga sijui kwamba kuna uchawi na wala na mganga, yani na mganga wa kienyeji. Kiniambia kwanza hata sielewi. Wakianza kuongelea hapo nyumbani mimi sina habari nazo. Yani mimi niko busy na mambo yangu, hata sielewi kwamba mshirikina ndo nini, yani ndo mtu gani, mganga wa aina gani. Umeona? Lakini nilipotembelea yote hayo, kuna mganga mmoja alikuwaga yani aliniambiaga live kabisa kwamba sisi huku tuko kutafuta hela, ila uzima wa mtu upo kwa Mungu. Kama Mungu hajataka kwamba wewe mtumikie, na kama haujapata dhuruba yoyote katika familia yako, hauwezi kumjua kwamba Mungu yupo. Ndio maana kuna familia zingine zipo zimeunganishwa katika madhabahu ya miungu, alafu na hiyo madhabahu ya miungu wanailipia kama miaka mitatu, kama baada ya miaka 5, kama baada ya mwaka mmoja wanatoa sadaka. Haijalishi ya kwamba kuna sadaka ya aina gani. Wao watakavyoambiwa, mwaka huu mtoe ng'ombe, mwaka huu mtoe mbuzi, mwaka huu mtoe kuku, mwaka huu mtoe binadamu. Inategemea sasa. Huenda kwenye ukoo wenu kukawa kuna madhabahu ambayo umeitengeneza. Sasa haujui kwamba je, katika malipo hayo ni nani ambaye atakayeweza kutolewa pale hiyo sadaka ili awe sadaka kwa ajili ya maisha mengine, na sio kwamba labda sadaka ya kwamba kwa ajili ya njia iliyo njema. Hamna, yani maisha tu, ili kwa ajili ya maisha. Unaweza ukawa umechaguliwa wewe, umechaguliwa kuwa sadaka. Sasa una familia, una mtoto, na wewe una mawazo kwamba na mimi nataka niishi duniani, kwamba nitengeneze hiki. Mara nyingi sasa tunapigania historia, utengeneze historia kwamba na mimi niwe hivi, watoto wangu bado ni mtoto mdogo. Wakati mwingine ndo umeoa, unategemea kuoa, uishi na familia, una malengo makubwa. Sasa swali liko hivi, je, katika familia yenu mnaishije? Na kama unataka kujua zaidi, na kuna kitu kimoja huwa kwenye familia kinaleta ugomvi, kama mtoto akipatikana ambaye anaenda kinyume. Mtoto anapokuja kuelezewa, au unapokuja, au kwamba tuseme unapokuja kunisikia, ujaribu kuchunguza tu, nikwambie tu kitu kimoja, ujaribu tu kuchunguza mienendo ya hapo familia kwamba mnaishije. Au ujaribu tu kumfuatilia babako au mamako au kaka yako, mwangalie ambaye mwana anaweza akajulikana huyu ndo yupo karibu na waganga, anafanya hiki. Anaweza akawa baba, anaweza akawa kaka yako mkubwa, maana huko kijijini wanaishi kifamilia. Unaweza ukamkuta mtoto wa kwanza yupo kwenye familia, wote familia moja wapo hapo hapo, hata hawajajipikia, kwa sababu nimezunguka sana. Sasa unajiuliza, kakako anaweza akawa amevalishwa mzigo, anaweza akawa amerisishwa mzigo fulani kwa ajili ya kwamba amepewa majukumu yote, kwamba wewe ndo utakayewasaidia wadogo zako, ndugu zako, kwa sababu mkiwa kwa mfano kama Wasukuma huwa wanazaa watoto wengi, yani unakuta labda familia moja alishazaa watoto 12, 16, 10, 8. Sasa ndo kapewa yani kila kitu. Inakuja hivi sasa, na hicho kitu ameshapewa maelekezo kabisa kwamba hiki kina gharama ya kiasi hiki. Ukitoa sadaka, kuna sadaka ya aina hii, ndo utakuwa tayari umeshatolea sadaka kwa ajili ya Mungu wa kukubalia. Sasa inakuja hilo haulijui, mnaishi tu Safi, itokee hali hakujisahau kidogo, familia inaingia kwenye tatizo kubwa sana. Hasa inakuja yenyewe huwa linaangalia kwamba, yani unakuta labda hiyo madhabahu inaangalia kwamba yupi mwenye nyota, yupi mwenye ipi damu ambayo inayoweza ikatunanili. Kumbe damu yako ndo inayotakiwa pale. Sasa hujui, umeona? Yani upo tu, si unategemea mtu, si upo tu. Inakuja sasa kutolewa sadaka pale. Halafu kwa bahati nzuri au Mungu akupendelee, ikakujia kama ndoto kwamba kuna hili linakuja kwa ajili ya hili, ukaoteshwa kama ndoto. Wewe ukajua tu labda ni ndoto tu, yaani ya ndoto tu. Ukaenda kwa mganga, halafu huyo mganga akaenda kukijua kila kitu, kwa sababu anaelewa kwamba hiki kinahitajika kwa niaba ya hiki. Akaacha kukuambia ukweli. Baada ya siku unaanza kuona kama kuna hali fulani hivi, ulishasahau. Kwa kukupendelea Mungu ndo ukawa unaugua sasa, unaugua, unaenda unapona, unaugua, unaenda unapona, unaugua, unapona, unaugua, unapona. Nikupe tu mwanga kwamba Mungu hata kwa mganga yupo, anaangalia walio wake. Ndio maana unaweza ukashangaa unaenda kwa mganga unapona, usiseme kwamba mganga anaponya. Kumbe Mungu bado anakupenda. Lakini Mungu akitaka kuchukua roho yako au uzima wako, akishaandika tu kwamba X, hata mganga hata kama awe analia, yaani hata kama mganga anatengeneza uhai wa mtu hawezi. Umeona? Napenda tu kuambia kwamba Mungu yupo, ila sisi hatumfuati, tunazidi kumwacha. Hata kwa mganga unaenda naye anakuangalia tu. Ndio maana unaweza ukaenda kwa mganga, unaenda kutafuta labda utajiri, unapewa masharti kwamba toa hata mzazi wako, toa hata mtoto wako, unashindwa kumua hata mtoto wako, alafu ndo ulimzaa, unashindwa kumuua. Jua kwamba Mungu wakati unaliwaza hilo wazo, Mungu anakusikia na Mungu yupo hapo hapo, anakufelisha mipango ili kwa ajili ya kukuokoa usije ukajiunganisha kwenye madhabahu. Maana yake kwamba utawatesa. Ndio unakuta familia zingine tu akifa baba yao alikuaga kwamba nisiwaunganishe kwenye madhabahu hii. Ndio maana unakuta kwamba watu wanatajirika, anapokufa tu baba yao na mali zote zinaisha. Alikuwaga hataki kuwaunganisha kule. Wewe mtatafuta na nyie njia yenu ambayo mtakayo ijitengenezea kwamba ili kwa ajili ya kupata utajiri, sio kama ile ambayo iliyoipata. Unaweza ukawa unatamani kwamba niwe kama fulani, niwe tajiri kama fulani. Haujui mali ambako aliipata pataje, alipitia njia gani. Na unakuta yani unaunganishwa sehemu ambayo ulikuwa hata hujui, unaunganishwa bila kujua. Unapokuja kudaiwa malipo ndo naanza kulia wakati waisha kuteka. Ninachowashauri jamani, tusali. Mungu yupo na pia anatupenda. Kama utajiri upo, mnasema kwamba unataka uwe na ng'ombe zipo, na huwezi kuenda kwa mganga tu unasema kwamba unatafuta utajiri sijui nini, kwamba hauna biashara yoyote, haulimi. Kwa mfano huko sisi walimaji haulimi, Tukiingia mjini hauna kazi yoyote, wala hata kuendesha bodaboda hauna hata yani kazi yoyote, yani wewe upo tu hauwezi. Sasa unaweza ukawa wewe mfanyabiashara, kibanda chako nataka kwamba na mimi niwe kama cha fulani, unaenda kwa mganga kwa ajili ya kupata wateja nini, lakini gharama yake, malipo yake yanakuzua kazi ambayo yani inaweza kukupa yani hadi ukaleta matatizo kwenye familia. Unaweza ukapewa kitu kwamba hiki ndo kanaweza ukakiweke nyumbani, kingine kwenye biashara, kumbe umeleta majini. Hayo majini yatakusumbua. Hayo majini yakishakuwa yanazaliana, yanaanza kutafuta damu. Kuna wengine wanaenda kupewa mmea, mti, anaenda kupanda katika pembeni na kiwanja chake. Ule mti ukimea, ukikua, mizizi ikikua ikielekea ndani, mnaanza kufa, yanaanza kutumia damu. Hilo ni vigumu kulitambua, lakini kwa sasa mimi nakujuza, mganga ukimfuatilia sana mnakorofishana naye. Ndio maana nakwambia kwamba usitaki kujua sana, wewe fuata ambacho kilichokuleta kwa Mungu. Ukienda kutafuta utajiri unaupata, sio wa kuua hata ndugu yako, sio wa kuua hata rafiki yako, sio wa kuua hata jamaa yako, sijui mama yako, sijui mtoto wako. Ni utajiri ambao unaweza ukipata mali unakula, unastarehe na wazazi wako na familia yako. Sio unaanza kula mali, wakati mwingine unaanza kufikiria kwamba angekwepo mama yangu, angekwepo baba yangu, angekwepo mke wangu, angekwepo mtoto wangu. Sio za majuto. Kwa Mungu nakula kabisa. Yani kwamba siku ambayo labda niseme nitolee tu mfano, siku ya sikukuu umejisikia kwamba yani nataka nile na familia yangu, familia yote, kama una watoto wanne watano kwenye meza moja, wote watano wamekusanyika. Hata kama wengine we baba wameshaondoka wako mbali, watoto wangu njoni, nataka nile na watoto wangu sikukuu, wapo wote, huyu wa kwanza, wa pili, wa tatu, huwezi kukosa hata na mtani wako. Sasa kwa mganga yule yule ambaye angekuwa mtani wako, ambaye ni kipenzi chako, maana huwa hatukosi kwa nanili, unaweza ukamwita babu yako. Sasa babu huyo babu ndo mtani wako, namtania sana. Leo hii unakuja kuambiwa kwa mganga umuue, unakosa hata kufariji. Yupo mtoto ambaye kipenzi chako kabisa, japokuwa hata kama unawapenda wengine, ile yupo ambaye unayempenda kabisa. Ukimwona yani ana vituko, unamfurahia anavyokufurahisha, hata kama una mawazo. Kuna mwingine yupo mshauri. Sasa unaambiwa kwamba muue. Ni nani ambaye atakaye kufariji? Utajisikiaje? Yani furaha katika kusherekea hiyo mali inabaki tu, yani basi tu, yani inakuumiza, yani kiasi kwamba ulishajiunganisha hata kama una furaha, hata kama usipokumbuka, lakini watoto huwa hawafi, unawahifadhi tu chumbani ambacho huwa wanakitengeneza, sio kwamba unampeleka hadi kufa sijui nini huwa anapotea. Hamna. Unaweza ukaambiwa kwamba toa mimba ya mke wako, kweli unaitoa hiyo mimba, hiyo damu anaenda kukamua, wanaenda kufaidi. Wewe jiulize, mtoto ambaye labda ambaye uliyoitoa mimba angekusaidia kivingine, kwamba labda itafika kipindi labda umechoka kabisa, anaweza akakusaidia, lakini umemuua, umemtoa, sijui umempeleka wapi. Kwa leo hii unaanza kujuta, sijui angekuwepo mtoto wangu, sijui ningefanyaje, sijui tungeenda wapi. Fresh sasa hivi hamna. Njoo kwa Mungu, tajiri wote upo. Yesu anaweza. Hata na Mungu anasema kwamba nitafuteni nanyi mtaniona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Yesu alisema kwamba muombe nini asiwape baba yangu. Umeona? Hata Mungu alisema kwamba je, maana kuna mtu mmoja aliongea na Mungu kwamba alikuwa anaitwa Sauli, kwamba Mungu mbona unaniacha? Alikuwa anamlilia Mungu, Mungu mbona umeniacha? Mungu akasema kwamba sijakuacha. Akamuuliza swali kwamba Mungu, je, mama mwenye mtoto anaweza akamwacha mama yake?
Lakini hapo hapo Mungu akamjibu akamwambia kwamba huyo mtu Sauli, mama anaweza akamwacha mtoto wake, lakini mimi sitakuacha. Tazama, nimekuchora katika kitanda cha mkono wangu. Sasa na wewe kama wewe unayejijua ni mtoto, babako anaweza akakususa akakufukuza na nyumbani, lakini Mungu hawezi kukuacha. Unaweza ukawa hauna wazazi. Kuna wengine wako mayatima, hawana wazazi, wako mtaani, wanatafuta kazi, wanapata kazi, wanadhulumika, wananyanyasika, lakini ukija kwa Mungu maisha yako yanabadilika. Kikubwa ni kuzidi kumwomba Mungu na kuwa. Na pia Yohana alisema kwamba ukiangalia katika sisi tunasema kwa tukisoma kwenye maandiko alisema Yohana kwamba imani ni kuwa na uhakika kwa mambo yatarajiayo, kwa maana yake kwa mambo unayoyatarajia, kuwa na imani kwamba utayapata, usiingie na hofu. Ninachowasihi, Mungu yupo na pia Mungu yupo na wewe, hajakuacha, ila sisi ndo tunamwacha. Ndugu zangu mnaoenda kwa waganga, wapo ambao wanaoishi kijijini ndo wanategemea sana mambo kama hayo. Tuziepuke na madhabahu ambazo tunazojengwa jengwa nyumbani. Mara mganga anakuja anachimbia vitu, haujui ambacho anachokiweka, haujui. Maana unaweza ukashangaa unatengenezwa, kumbe unauawa wewe. Kama unataka kujua zaidi na kama unataka kuelewa, mfuatilie tu babako vizuri, ambaye yani unamuona kabisa kwamba yuko vizuri maisha, yuko vizuri. Je, hiyo mali alipatapataje? Atakwambia, oh, nilienda wapi, nilienda wapi. Je, umeishikiliaje hadi mali yote hii inazidi kuongezeka? Umeishikiliaje? Kuna nini hasa? Maana yake huwezi kukiweka tu kitu nje, lazima amekihifadhi, ameweka sehemu fulani. Lazima hapo, kama ni mwelewa na kama ana wazo la kwamba nitawaokoaje watoto wangu, anaweza akakuelezea kwamba mwanangu, hii njia ambayo niliyoipata hii mali usijue sana wewe, na kuomba usifate njia ambayo nilionayo. Anaweza akakujibu kikubwa au kisiasa kwamba mwanangu, kuna haya na haya hapa duniani, anaanza kukupanga, kuna haya na haya, ukipita njia hii sio salama, ukipita njia hii sio salama, ukipita hii hapa ndo nzuri. Usiwaone hawa ambao ni watu ambao ni wanaweza kaanza kusema, kuna wengine wanasali, hao walichagua njia sahihi, lakini usiwaone kwamba labda hawana mali, lakini wako sawa, wako salama. Anakujibu kisiasa, hawezi kukutokelezea kwamba kukuambia tu kwamba mimi nimeipata kwa hivi na hivi, lakini nanili hamna. Lazima atakujibu kisiasa. Au unaweza ukamkuta labda anaweza kukwambia kwamba usitake kujua sana, unauliza ili iweje. Anaweza akakwambia wewe umefikiriaje, umewaza nini, unataka ufanyaje? Anaweza akakufukuza nyumbani. Sasa jichunguze, unapogombana na mtu wa kama kiasi hicho, elewa ya kwamba anakuhesabia. Ukishatoka kuna mawili, anaweza akakutoa sadaka. Umeona? Ndio maana kuna wengine wanafukuzwa nyumbani, wanakuwa ombaomba mtaani, au kama sio ombaomba anakuwa kichaa. Kumbe ameshahamishiwa nyota yake, ameshaitumia, anaitumia mzee. Umeona? Anaitumia mzee. Sasa jiulize, na wewe mzee, kama wewe mzee unaitumia nyota ya mtoto wako, wewe ukiisha muda wako, na Mungu ambao wanaomtumia huyo Mungu, huyo Mungu ambao wanayemtumia, ambaye tuseme kwamba ni shetani, ambaye anayekamata mioyo za watu, anawadanganya kwenye maisha ya raha, maisha ya kifahari, umaarufu. Kuna wasanii wengine wanakimbilia umaarufu, na mimi nijulikane kidunia. Umeona? Yaani yeye anatamani tu maisha kwamba mimi siwe masikini. Ajiulize, akichoka nani atamsaidia? Atazikwa zikwaje? Kwa sababu huyo mtoto hana akili, na umeshachukua nyota yake na umeshampiga, yani akawa kichaa, atakusaidiaje?
Hilo nalo la kujiuliza. Jamani ndugu zangu, nawasihi kwamba kama wewe unatumika kwa mganga, mrudie Mungu wako. Nawasihi sana, nawashauri, Mungu yupo, mrudieni Mungu wenu ili maisha yenu yawe vizuri, uwe na mali yani hata kama ukiwa na mali uwe na amani. Kuna wengine na mali lakini hawana raha, lakini ana majumba na magari, ana duka, hana imani. Unamkuta tu anakonda, kuta yani anatembea kichwa yani ameinamisha. Kumbe kwa niaba ile anaanza kukumbuka, hivi mimi kweli nitajinasuaje? Lakini nakwambia chukua maamuzi hapo hapo, nenda kanisani. Na wala ambao unaogopa kwamba labda watakuua, hautakufa. Mungu atakusaidia kwa sababu umeamua mtumikie.
Amina. Amina, amina. Tunafurahi kusikia hayo na ushauri mzuri kabisa huo ambao binafsi nimebarikiwa nao. Bila shaka kuna msikilizaji ama mtazamaji mmoja pia kabarikiwa. Kwa sasa tuambie, unapatikana wapi? Unaendeleaje baada ya kufika kanisani? Maisha yako ya kiroho yanaendaje? Maisha yako ya kawaida yanaendeleaje? Karibu sana.
Ya, kwa sasa nipo maeneo ya Kigwa,
Tabora.
Tabora hii, wilaya ya Uyui, Someli, kuna kijiji kitongoji cha nanili, kitongoji cha Kikungu. Nipo kwa mzee mmoja anaitwa Mzee Aloizi, kwa bibi yangu mdogo. Nimekuja hapo kuwasalimia.
Sawa. Hali ya imani, masuala ya kiroho unaendeleaje kwa ujumla kwa sasa?
Kwa sasa naendelea, nishukuru Mungu naendelea vizuri kwa sababu ambao vijana ambao niliokoka nao, tuliokoka, wewe jiulize siku tunaokoka, tuliokoka vijana saa 67 ambao niliwaona, ila kuna wengine aliendelea kuandikwa, lakini mimi nilikuwa wa 65. Wote hao wengine wote wameshaacha wokovu, tukabaki vijana wawili. Wewe jiulize, kwenye watu 77 tukabaki watu wawili, 65 wote wamtumikii Mungu. Kwa hiyo kikubwa tu tuzidi kumwomba Mungu vijana azidi kuwaokoa, kwa sababu sisi vijana ndo tuna changamoto kubwa. Tunatamani sana tuwe na hela, kwa maana tunapitia mengi. Mwingine anatamani awe na maisha kabla Mungu haja, yaani ana force nafasi, yani kwamba apate mapema wakati riziki lake bado. Kikubwa tu wazidi kumsubiria Mungu na kumwomba pia, na juhudi waongeze pia. Sio kwamba nasema kwamba msubirie Mungu ndo wakae, hamna. Wafanye kazi pia kwa kumtegemea Mungu. Ipo siku hata na wale ambao wanaoona wana hela nao walianzia, sio kwamba walizaliwa na hela, sio kwamba walizaliwa na nyumba, hamna. Walizaliwa tu kama ilivyo. Namuona tu mtoto anapotoka tumboni alizaliwa bila nguo, lakini anavalishwa, mwisho akawa anajivalishwa yeye mwenyewe, anajivalisha yeye mwenyewe. Mwisho imefika kipindi anazunguka, anatafuta, anapata 500, 1000, 10,000. Ulikuwa unapata 500, ukashangaa unapata 1000. Ulikuwa una matumizi ya 500, yakawa ya 500, yakawa 1000, 2000, 10,000. Kwa hiyo kadri ya jinsi matumizi yanavyozidi kuongezeka, na ndivyo na wewe utakavyozidi kupata kipato chako. Kikubwa unapopata hela tunza. We kama we Mkristo wa Mungu na sali, we kijana unamtegemea Mungu, usikumbuke tena wala usimwibie Mungu tena fungu la kumi, kwa sababu ulikuwa unamuomba Mungu kwamba Mungu naomba na mimi unijalie, akakujalia kweli ukapata, ukasahau kumpa. Usije ukasahau kumpa Mungu, maana naye Mungu anawapa. Yaani anasema kwamba yeye halali hasinzii usiku na mchana, iwe yani iwe wakati wa nuru, iwe wakati wa giza. Na maanisha kwamba iwe mchana iwe usiku. Ninaposema nuru ni mwanga, ninaposema giza ni usiku, ni giza. Kwa Mungu halali hasinzii, anakusubiria tu, na miguu yake ipo chini hapa duniani, na amekaa kutusikiliza kwamba tunamwambia nini. Kikubwa unapopata Mungu usisahau kumtolea shukrani na kumshukuru pia. Na wewe kama kijana umeokoka, Jipe matumaini kwamba Mungu yupo. Kikubwa piga kazi huku ukimtegemea Mungu, muombe Mungu akuzidishie zaidi maarifa. Unaweza ukaangamia kwa kukosa maarifa. Ndio hivyo. Ushauri wangu ndio ulikuwa huo kwa vijana wenzangu pamoja na wababa ambao wanaotegemea maisha kwamba bado anajipa matumaini na bado ana nguvu. Usijikatie tamaa kwamba mimi ni wa hivi hivi, hamna. Mungu si wa hivyo. Na dhambi kubwa sana kwa Mungu ni kukata tamaa. Kwa sababu ukikata tamaa kwa Mungu maana yake kwamba unamhesabu kwamba Mungu wewe hakuhesabii tena na wala hakuoni, wakati Mungu anakulinda. Wewe jiulize, kama Mungu hakuoni na kama Mungu amekusahau, kwa nini bado upo duniani? Mungu anatujua tulio wake, na anajua kabisa kwamba huyu. Na wewe jiulize kwenye kitabu ukisoma Nehemia wakati anaambiwa kwamba wakati Mungu anataka afanye kazi yake ya Mungu, Nehemia alipoambiwa kwamba Nehemia, nimekujua ingali bado yani upo tumboni kwa mama yako.
Yeremia. Yeremia.
Aliambiwa. Sasa jiulize, sasa wewe unajichukulia kwamba mimi ni wa hivi hivi, yani wewe ni wa hivyo hivyo, kwa nini bado upo? Mungu alikujua tangepo hujazaliwa na hujawepo duniani, haujayajua mabaya na mazuri, hujajua kwamba maisha yapo ugumu, yani yapo uje, yani yakoje, kwamba wanachakalikaje, hujajua, hujaiona sayari ya dunia kama hii tunayoishi hivi, hujajua. Lakini Mungu alikujua kwamba wewe utapitia hili na hili na hili na hili, au kwamba unaweza ukawa unasumbuka ukaacha kupata wewe, wakaja wakawa wakafanikiwa watoto wako, kaishi kwa raha. Kwa hiyo hapo usikate tamaa, waendelea kumwomba Mungu pia na kumshukuru kwa kila jambo, usinungunike sana.
Sawa sawa. Aha, kwa sasa unaendelea kuabudu bado kwenye lile kanisa la FPCT na unaendeleaje hapo?
Tunaendelea, niseme kwa ujumla tunaendelea vizuri, na pia kibinafsi tunaendelea vizuri kwa sababu Mungu namuona, sio kama kipindi kile, maana yake ilikuwaga amenifunga, yani nilikuwaga yani sina raha. Ukiangalia yani maisha yalikuwa ya kulala tu. Kwa sasa hivi yani nikitaka kwamba nifanye kitu na kifanye. Sawa.
Afya kwa ujumla unaendeleaje?
Afya kwa sasa naendelea vizuri kwa sababu japokuwa maradhi ni kawaida kwa binadamu, lakini sio kama ya kuonewa, ambao sio kama ya kifungo. Umeona, sio kama ya kifungo labda kwamba yani wewe unalala tu, labda kama vile labda malaria, homa tu za kawaida, hali ya hewa, hayo yapo. Unaweza ukapona, labda ukawa tena una mafua ukaanza kumlalamikia Mungu, mbona sijapona? Hamna. Hiyo ni hali ya hewa tu, labda inapobadilika, wakati mwingine matumizi yanapozidi katika uharibifu wa mazingira, hali ya hewa lazima ibadilike. Mafua ndo maana tunayapata na malaria pia.
Neno lako la shukrani kwa ujumla unalipeleka kwa nani wakati tunamaliza ushuhuda huu?
Nitaanzia kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu sikutegemea kwamba nitafika kwenye hali kama hii, labda nitaongea kwenye studio, maana nilikuwa naisikia tu, tunaisikiliza hapo, tunasikiliza mashuhuda mbalimbali ya watu mbalimbali. Pia nilikuwaga na mimi namuomba Mungu, namshukuru sana Mungu. Nashukuru pia ni mwenzangu ambaye hapa ambaye tunajumuika naye kwenye ushuhuda huu, Jacktan Msafiri, ambaye naweza kusema kwamba yani ni yupo kwenye masuala ya kuwarusha hewani, kukurekodi, ndo anatengeneza kila mambo hapa. Ndugu wapenzi na watazamaji na wasikilizaji, nawashukuru sana kwa pamoja ambao unaosikiliza ushuhuda huu. Naomba na Mungu awabariki sana. Mungu awabariki na msiuchukulie kama vile labda nimeongea tu, sijui nimeongea. Ni kweli yapo duniani. Ukitaka kujua zaidi, hebu jipeleleze ndani ya moyo wako mangapi ambayo uliyoyapitia, na uangalie mfano wa maisha ya mwenzio. Wapo ambao wanaohangaika. Kuna wengine waitamani hii neema kwamba unavyoishi wanatamani waishi na wao kama wewe unavyoishi, lakini Mungu wewe tazama amekuchukulia nafasi gani hadi kuja kusikia kama haya.
Mungu ashukuriwe pia, Mungu awabariki sana.
Upande wa familia vipi sasa? Wewe sasa hivi ni mtumishi wa Mungu. Upande wa familia yako unasema hawajaokoka, ndugu hawajaokoka, ni wewe tu. Una mpango gani kuhusiana na roho zao usije ukadaiwa bwana?
Pale nasema tu kwamba kikubwa tuzidi kumwomba Mungu ili awafungue. Na ndo maana hapa nilipo hapa ninahitaji kubwa sana, kwa sababu mara nyingi sana wanapenda kunigusia kwamba wananiambia kwamba wewe ushapona, unasali kufanyaje? Sasa hivi natakiwa kutafuta maisha ya nikikaa na mimi mawazo yao sikubaliani nayo, kwa sababu nikikaa nikifikiria Mungu ndo ana kila kitu, dhahabu, hela, yani nyumba na magari yapo, nishindwe tu kutamka. Kwa kikubwa zaidi namuomba Mungu ili maisha yangu ayabadilishe kwa kiwango ambacho anachokitaka yeye, kwamba kwa sababu anajua mwisho wangu wa maisha na kadiri ya hali yangu ya maisha itakavyokuwa, anaijua. Go kupitia mimi niwe kielelezo, niwe mwanga, sio tu kwenye familia na hata kama kijiji kile ambacho chokuwa naishi mwanzo, toka kule ambako nilipokuwa naumwa hadi nikahama na nilikofikia, na katika ndugu na familia kwa ukoo uzima, yani kwamba iwe ushuhuda na kwa vijana wapo ambao walio na maisha kama ya kwangu, kuna wengine ambao wanapitia changamoto ambazo nilizopitia na mimi, kuna wengine wapo na maisha kama ya kwangu. Kwa kikubwa Mungu yupo, namuomba sana Mungu ili iwe kielelezo, yani kwamba nifanye kuwa kielelezo.
Amina, amina. Unawagusia, lakini swala la kuokoka umewahi kuwahubiria angalau?
Nishawagusia sana pia, nafunga na kuomba, namuomba Mungu.
Wao wanasemaje?
Ya, msemo wao unaweza ukamkuta mwingine anakubali, unakuja naye kwa sababu unajua wanakuja wanasali, ila sasa unapoondoka kutokana na dharura ambazo nilizonazo, wanao wanarudi nyuma. Umeona? Wanaokoka kabisa, hata kama aliokoka anaumwa, anapona, lakini anapopona anajisahau. Kwa hata kama akipatikana mmoja akiokoka, na muomba Mungu, yani afanyaje? Aokoe mmoja baada ya mwingine, ikiwezekana hata aokoe wote kwa mkupuo.
Amina, mimi nikushukuru sana kwa muda wako na Mungu aendelee kukupigania katika ndoto zako na maisha kwa ujumla.
Amina.
Amina. Haya, namna hiyo mtazamaji na msikilizaji mpendwa, mpaka kufikia hapo tunafika mwisho wa ushuhuda wetu, ushuhuda huu ambao umekuwa mrefu, lakini ni kwa faida, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo tumejifunza hapa kupitia ushuhuda huu ambavyo nina hakika vitakuwa vimekubariki na bila shaka utakuwa balozi kwa ajili ya kusambaza ujumbe huu kuweza kuwafikia watu wengine pia waweze kuguswa na ujumbe huu na waweze kubadilisha maisha yao kupitia ujumbe huu. Ubarikiwe sana. Kumbuka mimi ambaye nilikuwa hapa nyuma ya kamera nikimuuliza maswali mtumishi wa Mungu hapa, mimi ni yule yule rafiki yako siku zote, naitwa Jacktan Msafiri, Dokta wa Roho. Asante kwa muda wako, lakini pia kama una shuhuda, kumbuka kutumia nambari ambazo tumekuwa tukiziweka mwanzo wa video pamoja na mwisho wa video ambazo zimeandikwa ushuhuda na Jacktan Msafiri. Ukitumia nambari hizo utatupata kwa ajili ya mawasiliano kama una ushuhuda ama mawasiliano kwa chochote kile ambacho ungependa kushirikisha, kutoshirikisha. Ubarikiwe sana na nikutakie siku njema. Bye bye.